Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Nakumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na kwenye tovuti yetu kbc.co.ke. Tukiendelea ni kwa serikali ya kaunti ya Bungoma imemulikwa kwa kushindwa kuelezea kuhusu akaunti mbalimbali zinazomilikiwa na manispaa kadhaa katika benki mbalimbali za humo nchini. Gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka alikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati ya seneti kuhusu uwekezaji na kwa nini kaunti hiyo ina akaunti mbili za kuwawezesha vijana kiuchumi katika benki mbalimbali ambazo zina wamiliki tofauti. Maseneta pia waliibua wasiwasi kwamba miaka miwili tangu kuchukua usukani, Gavana Lusaka hafahamu wamiliki wa akaunti hizo.
That is Family Bank. There is a space there. There is a vacuum. It is not printed, the account number. Then you have Bungoma Municipality Urban Development Grant, Family Bank. The account number ends with 017. Then the two funds, the two bank accounts are meant for fund operations.
How do you ensure compliance if you are just giving instructions to your own officers and not to the bank? And in any case, why once you have opened the accounts, why do you allow the officers to still be signatories there to these bank accounts? Why? I mean, why have so many signatories?
We went and found that the chief officer was acting as the accounting officer. So we have since regularized and said the manager of the municipality will be the accounting officer. The chief officer will just attend meetings of the board for purposes of reporting to the executive through the CEC finance. So that has not been happening, and that we have already made that observation because again, that was a gray area where who should actually be the manager, and even the donors indicate that the manager of the municipality will be the accounting officer of the funds. That's what the law says. So we have since made it clear and regularized that it has not been happening. It has been a gray area, but we have now done what is supposed to be done.